Mimi niwaambie tu jezi ya timu ya Yanga wameitengeneza, lakini si kwa kiwango kikubwa sana, na hata mashabiki wao, mimi nimetoka kuanzia Magomeni mpaka nimefika hapa, jezi imezinduliwa jana, sijamuona mshabiki wa Yanga hata mmoja kununua. Lakini ngojea uzi utoke leo hapa sasa hivi hapa, yani utauona Dar es Salaam nzima ushaenea, na sio Dar es Salaam tu, Tanzania yote ishaenea. Lakini jezi ya Yanga mimi nakwambia si hapa, wewe nitafutie jezi ya Yanga mpya nakupa shilingi 10,000. Imetoka tangu jana.
Unanipa kazi kubwa sana hii.
Wewe ukipata jezi, mtu kavaa jezi, mashabiki wa Yanga wapo hapa. Wewe muangalie kama kavaa jezi mpya, mimi nakupa shilingi 10,000. Kwa hiyo sasa uzi hata wenyewe wameukataa. Je, wale mashabiki kama sisi mashabiki wa Azam wataukubali? Kama wao wenyewe wenye timu yao wameukataa, sisi tunaweza tukasema ni uzi mzuri. Kwa hiyo mimi niwaambie tu viongozi wa Yanga katika msimu huu wamefeli. Na jengine walichofeli, huwezi kutengeneza jezi ya kimataifa ukaenda kuweka SportPesa. Kwa sababu SportPesa ni kamari. Umeona eh? Mechi za kimataifa hutakiwi kwenda na tangazo lolote ndani ya kifua lenye nembo ya kamari. Sasa leo hii wametengeneza jezi ya kimataifa lakini na kamari. Kwa hiyo hapo pia wamefeli. Mimi niwaambie tu viongozi wa Yanga bado wanatakiwa waje darasa la Simba wapate mafunzo.